Kama mnavyoona kuna majengo hapa yameshika moto, lakini kitaalam kabisa ni jengo moja ambalo lilishika moto. Baada ya hapo pia majengo machache yakashika pia moto. Na jambo kubwa pia mnaliona hapa ni kwamba baadhi ya watu wanaendelea na pilika za kutoa mizigo yao kwenye maduka yao, lakini pia zimamoto wanaendelea na wao kuendelea na harakati za kuzima moto pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo na wenyewe vinaendelea kusaidiana zimamoto, lakini pia kulinda mali za raia pamoja na mtu mwingine pia asiweze kupata madhara. Jambo linaloonekana hapa mpaka muda huu tunapozungumza saa 4:15 hatujapata taarifa yoyote sasa inayohusiana na mtu yoyote kupoteza maisha, lakini kilichopo ni kwamba hasara kwa baadhi ya watu kwenye majengo hayo itakuwepo: moja, kuhusiana na kuungua kwa majengo yenyewe, lakini mbili, mali walizokuwa wanaziuza ndani, na jambo la tatu, inawezekana pengine taarifa zikaendelea kuripotiwa zaidi kadiri harakati za kuzima moto zinavyoendelea. Na jambo jingine la msingi sana ni kwamba tumekushaona kwamba kati ya jengo na jengo vichochoro vilikushazibwa, na vichochoro hivi tulikushasema kwamba ni muda mwafaka wa kuvizibua vichochoro hivyo ili tuweze kupata sasa namna ya kupita, hata kama majanga ya moto yanatokea tuweze kupata namna ya kuzima. Nyinyi wenyewe mmeona kuna baadhi ya vichochoro vimetengenezwa na mambao. Mambao hayo pia imekuwa kama mafuta ya taa yaliyochochea majengo haya pia kuendelea kuungua. Kwa hiyo niendelee kwanza kuvipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama vyote kwa namna moja kubwa sana kwamba wamelinda raia na wamelinda mali za raia wetu. Lakini jambo la pili ni wapongeze sana zimamoto. Baadhi ya watu wameanza kulalamika kwamba zimamoto hawajafika, zimamoto hawajafika. Zimamoto kwa kweli wamejitahidi sana, na mimi kama mkuu wa mkoa nawapongeza mno, na kwa sababu ajali inapotokea siku zote huwa haina taarifa. Uwezo ikatokea ajali muda huo huo na muda huo ikajiwasha kama generator la automatic, haiwezekani. Kwa hiyo wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana mpaka muda huu wamekata moto usiendelee tena kwenye majengo mengine, na kilichopo sasa ni kuendelea kuzima moto ambao upo tayari kwenye majengo ambayo yamekushashika. Na jambo jingine pia la ziada sana ni washukuru sana pia Watanzania wa Kariakoo hapa kwa sababu wameonyesha ushirikiano mkubwa sana wa kuhamisha vitu kwa kuwasaidia wenzao, lakini bado hatujapokea taarifa ya wizi wa mali kwa sababu tayari vyombo vya dola vilikuwa vimekushafika maeneo haya. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa watu wote wenye majengo haya, moja ni kuhakikisha sana tunalinda majanga ya moto kama ambavyo tunaelekezwa na wenzetu wa zimamoto.